Mahakamani ambapo hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru Peter Ndege ametupilia mbali ombi la mkurugenzi wa mashtaka kumtaka ajiondoe kwenye kesi ya sakata ya elimu ya Finland inayomhusisha seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wengine wawili. Hakimu Ndege ametetea amri ya mahakama ya Nakuru kuwataka mashahidi watano, miongoni mwao gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii, aliyekuwa naibu gavana John Barorot, Stephen Lel na Edwin Bett kukamatwa, akidai kuwa mashahidi hao walifeli kufika mahakamani kama walivyoagizwa. Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma iliwasilisha ombi la kutaka hakimu huyo kujiondoa kwenye kesi kwa madai kuwa hakimu Ndege alikuwa ameonyesha upendeleo.
As the Office of the Director of Prosecutions, we cannot be held hostage by an unknown forces to intimidate and frustrate our effort and at the same time terrorize our witnesses.
Of prosecution's application is founded on wrong facts. Your Honor, what the prosecution has failed to tell you is that this honorable court, in keeping with its system, gave out a trial timeline.
I appear to agree that there is no reason for me to recuse myself. The witnesses concerned herein have severally failed to attend court, which has caused adjournments, despite the court allocating ample opportunities and time at the expense of other matters to have this public interest matter where there are over 200 witnesses lined up to proceed and concluded.